Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, lakini pia tumeshirikiana na wenzetu wa Bodi ya Filamu Tanzania, lakini tuko na ugeni kutoka the Hollywood California, Marekani. Tuko na Amba hapa. Tupo leo kwa ajili ya kutangaza majina ya wasanii na wadau wa sanaa ambao wanaingia kwenye kinyang'anyiro cha hizi tuzo zinazoitwa Hapa Awards. Hapa ni kifupi cha The Hollywood and African Prestigious Awards. Labda kwa historia tu kidogo, mimi Dr. Mapana na mwenzangu Dr. Kilonzo wa Bodi ya Filamu, mwaka jana tulipata mwaliko kwenda the Hollywood kutoka kwa hawa watu wetu wa hapa. Kwa hiyo tulivyokwenda kule, kuna baadhi ya wasanii wetu walikuwa wanapokea tuzo kule. Lakini pia wamekuwa wakifanya hizi tuzo kwa miaka 7 mfululizo kule Hollywood Marekani. Wakasema bwana wao ni African American, na wangependa tuzo hizi kuzileta Afrika, na sisi tukasema kwa nini isiwe Tanzania? Kwa hiyo kwa mwaka sasa wa 8 kilele kikubwa kitakuwa tena California kule mwezi wa 10, lakini wakasema tuwe na road to the Hollywood, tufanye section ndogo Tanzania. Kwa hiyo sisi kama Baraza la Sanaa Taifa na zote Bodi ya Filamu kama serikali tulilipokea jambo hili. Moja kubwa ni kuendelea kuwajenga, kuwapa uwezo, kuwapa platforms wasanii wetu waweze kujulikana kimataifa. Kwa hiyo kuna michakato ambayo imefanyika mpaka sasa, tunataka kurelease hizi nominations, lakini baada ya kurelease hizi nominations, kilele cha hizi tuzo itakuwa ni the Superdome pale tarehe 10. Tarehe 10 ya mwezi wa 8. Kuanzia saa 8 mchana kutaanza na red carpet na kuendelea. Lakini namna gani washindi watapatikanika sasa baada ya nominees hizi zimetolewa? Kuna jopo la majaji wako 4 wa kutoka the Hollywood, lakini watatu wamependekezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Baraza la Sanaa Taifa na Bodi ya Filamu watatu. Kwa hiyo wawili watakuwa kwenye BASATA hasa kwenye muziki na fashion, na mmoja atakuwa kwenye filamu. Watu watatu ambao wanatoka kwenye tasnia. Hao majaji huwa hatuwatangazi. Kwa hiyo wataungana na majaji wa the Hollywood kupitia vigezo ambavyo vimewekwa na kupitia kazi za sanaa ambazo zimewasilishwa na kuja na washindi ambao sasa watatangazwa tarehe 10 pale the Superdome. Kwa hiyo hii ndio.